Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Alipokwenda kujificha katika pango la Ghari Thauri, pale palitokezea miujiza mizito kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kufika Ghari Thauri, baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupewa habari ya kwamba leo Muhammadi usilale nyumbani mwako, toka wewe na sahaba wako Abubakar ufunge safari ya kuelekea Madina, kwa sababu makafiri wameshakaa katika Darun Nadwa kupanga njama na wameshakubaliana ya kwamba leo waizingire nyumba yako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofika wakati akamweka juu ya kitanda chake Sayyidina Ali bin Abi Talib, na alimbakisha hapo kwa ajili ya amana za watu, ya kwamba yeye arudize amana za watu baada ya kuondoka yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu makafiri walikuwa hawamwamini kutokana na dini yake, lakini walikuwa wakimwamini kwa kuweka amana zao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda ambapo Makureishi wameshaizingira nyumba yake, alisoma suratu Yasin, na huo ni muujiza mkubwa. Alisoma suratu Yasin, kachukua mchanga mpaka alipofika wajaalna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun, akawamwagia mchanga wote wakapata usingizi. Mpaka Ibilisi malun alikuwapo katika lile kundi, na yeye siku hiyo alilala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akaenda kwa Abubakar, wakaanza safari yao, wakaenda wakajificha katika pango la Ghari Thauri. Mahala hapo watu kulipokucha, walipoamka kutoka kwenye usingizi mzito, wakaingia ndani. Baada ya kuingia ndani hawakumpata Muhammad, wakamkuta Sayyidina Ali bin Abi Talib. Hapo pakatolewa mnada ya kwamba yoyote yule atakayekuja na kichwa cha Muhammad au atakayekuja naye akiwa hai au akiwa maiti, falahu mi'ata naqa, mtu huyo atapewa zawadi ya ngamia 100. Watu wakahangaika, watu wakenda mashariki na magharibi kupita katika njia ambazo zinakwenda Madina kumsaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na sahaba wake Abu Bakar. Wakatoka wataalamu wa kufuata athar za nyayo za watu, wakenda mpaka katika Ghari Thauri ambamo ndani yake yumo Bwana Mtume na sahaba wake Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Lakini maajabu yaliyokuwapo baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika lile pango, hapo alikuja baibui au bui, akatanda nyuzi zake pale, akaja na njiwa akataga mayai, akawa analalia. Kina Abu Jahal na weziwa akasema, siku zote bwana mkubwa unakuwa unapatia, lakini leo umekosea. Haiwezekani kabisa ndani ya pango hili kuwamo mtu humu. Ndipo maneno hayo Sayyidina Hasan al-Basri analithibitisha hilo jambo, amelizungumza katika kitabu chake Burda. Anasema kwamba wama awal gharu min khairin wa min karamin wa kullu tarfin min al-kuffari anhwami fasidqu fil ghari wasiddiqu lam yalima. Anasema bwana huyu, wama awal gharu, na pango la Ghari Thauri lilimkumbatia nani? Min khairin wa min karami, yule mbora na mwenye ukarimu. Wa kullu tarfin min al-kuffari anhuami, na macho yote ya makafiri ambao walipanga njama wamuue yalipofuka, wakawa hawakuwaona. Faswidiku fil ghari, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndani ya lile pango, wasiddiqu lam yarima, yeye na Abubakar ambao hawakuonekana. Wahum yaquluna, na huku wanasema wale makafiri, ma bil ghari min alimin, hamna mtu ndani ya pango. Bwana huyo akaendelea kusema, dhannu lhamama wa dhannu lankabuta ala khairi lbariyati lam tansuj wa lam tahumi. Walidhania ya kwamba Njiwa na buibui, ya kwamba juu ya huyu mbora wa viumbe hatotanda nyuzi zake na kumuhami Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kilichopita hapo, wiqayatullahi anasa an mudhaafatin, ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala ulitosha kumlinda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na sahaba wake Abu Bakar Siddiq. Min ad-duru'i wa anhali min al-uqmi, ulinzi huo ulitosha kuliko mtu kuvaa diri nguo za chuma, mavazi ya vyuma, ya kwamba anajikinga maadui, au kujiwekea ngome zilizokuwa ndefu, akawa ndani ya ngome zilizokuwa refu, basi ulinzi wa Allah ulitosha kuliko vitu hivyo. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala, ukirudi katika Qur'ani, katika sura Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala analielezea hili jambo, anasema ya kwamba illa tansuruhu, ikiwa nyinyi watu wa zama hizi hamtomnusuru mtume, faqad nasarahu Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu ameshamnusuru mtume wake. Wapi? Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa wale waliokufuru Makureishi wa Maka, thani yathnaini, wakiwa watu wawili, yeye na Abubakar, idh huma fil ghari, pale walipokuwa ndani ya pango. Idh yaqulu li sahibi, aliposema kumwambia sahaba wake, la taazan, usihuzunike, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa sababu Abubakar baada ya kuona miguu imezongea mbele ya pango, watu wanashaurizana, wengine hapa hayumo, wengine yumo humu. Sahaba Abubakar mule ndani alijitahidi kuzibaziba matundu mengi ya kwamba asionekane Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, lau nadhara ahaduhum ta'ala qadamaihi la raana, lau mmoja wao atainama atizame chini ya miguu yake tayari atatuona Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuliza sahaba wake akamwambia, fama dhannuka ya Aba Bakari bithnaini Allahu thalithuhuma, una wasiwasi gani ewe Abu Bakar juu ya watu wawili waliomo ndani ya pango ambao watatu wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu akamteremshia utulivu juu yake, wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, na akamtia nguvu kwa jeshi ambalo halikuonekanwa, wale makafiri hawakuwaona. Pale palikuwa pameshaandaliwa, lau kama watawaona mle ndani, itokee bahari, ichimuke bahari, na kulikuwa kuna chombo tayari kishatayarishwa cha kumwokoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na sahaba wake. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume ni rehema kwa walimwengu, ni rehema kwa wanyama. Ndani ya lile pango, sahaba Abubakar alipokuwa akijaribu kuziba matundu, kulikuwa kuna tundu moja, vile anavyozibia tambara anazozibia zimeshamalizika, akawa na hofu Mtume ataonekana, akaweka mguu wake. Baada ya kuweka mguu wake, nyoka akaja akamtafuna. Wanazuoni wanasema ya kwamba nyoka yule, sababu ya kwenda katika lile pango, alipata habari ya kwamba mbora wa viumbe ambaye ni rehema kwa kila kitu ameingia ndani ya lile pango. Alitaka na yeye ende akashuhudie uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo baada ya kwamba hana pa kuonea, pamewekwa mguu, akamdotoa sahaba Abubakar ya kwamba aondoshe mguu apate kuona nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kigogo kilizungumza wakati wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya membari yake ya ngazi tatu pale ndani ya msikiti wa Madina palikuwa pana kigogo. Kigogo kile ndicho alichokuwa akisimama kwa ajili ya kutoa hutuba. Kuna mmoja katika matajiri wa pale alimpelekea ushauri Bwana Mtume, akamwambia, ya Rasulullah, unaonaje tukakutengenezea membar ukaacha kusimama juu ya kigogo?
Kwa vile ni jambo zuri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali lile jambo, akatengenezewa ngazi tatu, yani membari yenye ngazi tatu. Siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanda juu ya memba, kigogo kililia. Kigogo kikatamka maneno kikasema, vipi ya Rasulullah, unaniacha mimi, ninafurahi sana ukinipanda wewe hapa juu, ninasikia fahari kubwa leo, kwa nini unaniacha unapanda juu ya memba iliyotengenezewa? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikata hutuba yake, akateremka juu ya memba, akaja chini, akakituliza kigogo, akakiambia, tulia we kigogo, ninakupa mambo mawili, chagua, nikupande hapa duniani unikose peponi, au unikose duniani ukawe mtende peponi, wakale watu wema peponi. Chagua ewe kigogo. Kigogo kikachagua kwenda kuwa mtende peponi, wakale waumini. Na inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi tukale kigogo hicho. Kigogo kiliongea, ndugu yangu Muislamu. Na katika kadhia nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba mimi nalijua jiwe hapa ndani ya mji wa Maka lilikuwa likinitolea salamu kila siku jiwe hilo, kabla mimi sijapewa utume. Jiwe lilikuwa likimsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa wewe Muislamu humjui Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, endelea hivyo hivyo, utakuja kuona mbele ya safari. Ndugu zangu Waislamu, katika yaumu Khaibar, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walipanga njama ya kumuua, wakamtilia sumu katika nyama ya mbuzi yeye na maswahaba zake, ili wale ile nyama wapate kuondoka duniani, watu wapumzike na kero zao. Ikapelekwa kalamu ile mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua tu ile nyama ya mbuzi, anataka peleka mdomoni, nyama ilitamka ikamwambia, la taakulni ya Rasulallah, inni masmumu, usinile ewe mjumbe wa Allah, mimi nimetiwa sumu. Pale pale akawaambia maswahaba, msile hii nyama. Akaagiza akaletwa yule aliyoileta, aliyotia sumu ile nyama, yakapita yaliyopita. Huyo ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basharun la kalbashar, ni mwanadamu lakini si kama mimi na wewe. Ndugu zangu Waislamu, katika miujiza yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri ulikatwa upanga wa Ukasha, sahaba. Vyuma vya makafiri vilivunja upanga wa Ukasha. Akatoka Ukasha akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, siwezi tena kuendelea na vita kwa sababu upanga wangu tayari makafiri wameshauvunja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha qala, nini alifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikata ujiti uliopo mbele yake, alikata mti, akauchukua ule mti akampa Ukasha, akamwambia nenda kapigane vita, katumie huu. Sahaba Ukasha akaona haya maajabu, vipi ya Rasulullah, nitakwenda kupigana na mti huu wakati watu wana zana za kileo, wanauona mapanga, wana
Muhammad, Muhammad.